Wa Tanzania. Kiukweli movie za bongo zilikuwa ni za zamani, sasa hivi ni miayusho. Enzi hizo sanaa ya Kanumba, Msukule anakula unga, sio sasa hivi Msukule wakina Lei wanamvutisha hata bangi. Msukule anakula chips, huyo ni Msukule au mtoto akishua?
Mimi naitwa Asha Mgina, ni mama mlezi kutoka SOS na pia ni mwakilishi wa wamama, ni kiongozi ambaye ni mwakilishi wa wamama hapa SOS.
Sasa kwa niaba ya watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV, tunataka kufahamu kwamba kituo kina watoto wangapi, kimeanza labda kama historia in short, kwa kifupi
Okay, asante. Yaani historia fupi ya hiki kituo. Hiki kituo sasa hivi kina miaka 13 kuanzia kianzishwa.
tangu kianzishwe. Okay.
Na kina watoto 163.
Okay.
Na tunalea kwa mfumo wa kifamilia. Na ndio maana unaona nyumba ni nyingi nyingi.
Okay.
Kuna nyumba 13. Hizi nyumba, kila nyumba kunakuwa na mama na watoto. Maximum tulikuwa tumeweka watoto wawe 10 kwenye nyumba na mama mmoja. Lakini kutokana na wimbi kubwa la uhitaji wa watoto huko nje, unakuta nyumba yani watoto yani wamezidi ndani. Kwa hiyo yani utakuta mwingine nyumba hii labda watoto 12, nyumba hii 13, nyumba hii 11, yani ni hivyo. Watoto wanakuwa wanaenda wanazidiana.
Okay, na katika upokeaji wa watoto ukoje? Huwa mnapokea kwa awamu, yani awamu zenu zikoje katika upokeaji wa watoto?
Awamu zetu ni kwamba tunaangalia, kwa sababu tuna mwanzo kabisa tulikuwa tuna nyumba zile za vijana. Katika zile nyumba za vijana ilikuwa mtoto akifikia umri wa miaka 14 kama ni msichana anaenda nyumba ya vijana na mvulana anaenda nyumba ya vijana ya wavulana, na kunakuwa na ako ambaye ni msimamizi, na huko nyumba ya wasichana kunakuwa na anti ambaye ni msimamizi, wanakuwa wanaishi naye. Lakini hapa inajulikana kama ni nyumbani pia, umeona walikotoka, yani huko ndo kwa mama yao sasa.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi hiyo tumeitoa kutokana na budget.
Okay.
Unakuta yani kule yani budget inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu hatuna eneo kusema kama tumejenga hizo nyumba. Hizo nyumba tumepanga.
Okay.
Sasa unakuta hata wafadhili na wenyewe nao wanachoka.
Okay.
Maanake kila mwaka itabidi tuwe tunatoa watoto tunaenda tunapeleka huko, mara nyumba ile inakuwa ndogo, mnaanza kutafuta nyumba kubwa tena. Sasa akaona hapana, ni bora watoto warudi kwenye familia.
Okay. Okay.
Lakini kabla ya kuanzisha hii kurudi kwenye familia, walipokuwa wanaenda kule youth home, ilikuwa ni rahisi kwetu. Yaani ukifika mwisho wa mwaka kama hivi, unajua kabisa Januari, mwanzo wa mwaka kama vile huu, mtoto wanaondoka fulani fulani, wanaondoka nyumba fulani, wanaondoka watoto kadhaa, watoto kadhaa. Kwa hiyo tunaangalia na ile barua ya kutoka ustawi wa jamii. Maana watoto tunawapata kutoka ustawi wa jamii.
Kwa hiyo watoto wanapatikana kupitia ustawi wa jamii, labda na hawa wengine labda waliokuwa mitaani, labda kama kuna watoto labda wanakuja au wanakuaje? Maana tunaamini kwamba mitaani kuna watoto wengi sana ambapo wengine hawapo katika ustawi wa jamii.
Ni kweli. Yaani mtoto ambaye sisi tutakayempata huko mtaani, cha kwanza tunaangalia tumempata katika mazingira gani.
Okay.
Na hatuwezi tukamchukua mtoto kama mtoto tukamleta hapa moja kwa moja, kwa sababu ni binadamu. Anaweza kupata tatizo lolote ile, serikali hatutatuelewa, hata kama tuko kwenye ulinzi na usalama wa mtoto. Yaani serikali lazima itatuuliza vizuri, ilikuwa kuwaje mkajimilikisha nyewe wenyewe huyo mtoto. Umeona? Kwa hiyo cha msingi sisi tunachofanya, huyo mtoto tutampeleka sehemu husika, tutaenda kuripoti polisi, polisi tutamkabidhi kwa watu wa ustawi. Watu wa ustawi watamtafutia sehemu ya makazi, wakisema arudi hapa hapa, anarudi hapa hapa.
Okay. Behind the scene, nyuma ya panzia, kuna tetesi ambazo huwa watu wengi huwa wanazizungumzaga kwa baadhi ya watoto ambao huwa wanalelewa katika baadhi ya vituo vya watoto yatima. Tunasikiaga kwamba wengine kifaa kama hivi tunawaona kwenye TVs, tunaona kwamba jinsi ambavyo mnaelezea kwamba kuna mazingira fulani ambayo yanaonekana ni mazingira mazuri sana, lakini wengine ambao wana ndugu zao ambao wako katika hivyo vituo vya watoto yatima, wengine wanasema huwa wanaishi kwenye mazingira ambayo si mazuri, yani katika ulelezi wa hao watoto, yani hawalei vile ambavyo kama wanavyozungumza. Ili likoje?
Kwetu sisi hiyo hapana, kwa sababu na ndio maana tukalea kwa mfumo wa kifamilia.
Okay.
Yaani maadili niliyolelewa mimi kwetu ndio napaswa niwape wale watoto ambao niko nao humu ndani.
Okay.
Kwa hiyo na mama naye maadili yaliyolelewa kwao ndio anapaswa wape hao watoto.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana unakuta watoto wetu wako tofauti na vituo vingine.
Okay. Sasa katika upande wa imani nikija, kwa sababu naamini kwamba hapa kuna mchanganyiko wa imani za watoto ambao wanakuja hapa. Upande wa imani ukoje? Kwa sababu naamini kuna Waislamu ambao wanapatikana pia hapa, lakini kuna Christian pia wanapatikana hapa.
Ndio.
Ukoje huo upande?
Na kuna kwa upande wa imani ni kwamba kuna nyumba za ambazo mama anakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo mama wa Kiislamu anapewa mtoto wa Kiislamu ili aweze pia kumsaidia katika maadili ya dini.
Okay. Okay.
Nyumba ya Kikristo atapewa mtoto wa Kikristo, haijalishi awe nanili Roman Catholic, awe sijui MKKT, awe sijui Pentecoste, haijalishi, lakini awe ni Mkristo. Kwa sababu kuna mama mwingine anaweza kawa ni Mpentekoste au ni Msabato, lakini siku ya kwenda kanisani kama anaenda Sabato, na mimi na mtoto wa Sabato, namchukua yule mtoto namkabidhisha wewe mama, anaenda naye kanisani.
Okay. Changamoto ambazo mnazokutana nazo.
Changamoto ni uhitaji sana sana inapofikia labda kwenye swala la ada, au watoto wanahitaji huduma ya afya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yani Watanzania, serikali ituangalie kwa jicho la pili. Hao watoto wanahitaji huduma ya afya, wanahitaji kula, wanahitaji kusoma kama watoto wetu wenyewe tuliowazaa. Yaani wanahitaji wapate zile haki zao za msingi zinazostahili.
Changamoto nyingine labda tukiachana na hizo ambazo mnakutana nazo kupitia hao watoto.
Changamoto nyingine ni pale labda unakuta mtoto anapofikia kwenye ile age fulani anajiona yeye mkubwa, eh. Hiyo ndio inakuwaga ni changamoto ndani kama mimi, lakini kwa sababu sisi tunalea kama vile teamwork. Kwa hiyo mimi yani yule mtoto nikiona, kwa sababu kashanizoea mimi, umeona? Kwa hiyo namfuata mama gani ambaye ni amemzoea, ambaye ni rafiki yake. Kwa hiyo naenda kwa yule mama namuelezea, mtoto wangu huyu naomba umsaidie na shida 1 2 3. Yule mama atamuita kwa wakati wake, atakaa kama vile rafiki na wataongea. Ikishindikana kwa yule mama kaa anaendelea na ile tabia, kuna mtu wa counselor yuko ofisini, tutampeleka kwa mtu wa counselor, atamfanyia counseling, atajua shida ni nini, mwisho tutapata mwafaka na mtoto atakaa vizuri.
Okay. Okay. Labda mwisho. Okay. Na watoto wao mnakaa nao mpaka kufikia age gani? Lakini mbali mpaka kufikia age gani mnawasaidia mpaka kufikia kikomo gani labda?
Okay, asante. Yaani mwanzo ilikuwa kwamba hao watoto mpaka akifikisha umri wa miaka 18 anaweza akatoka hapa kituoni anaenda kujitegemea, kwa sababu 18 kwa kuamini ni kwamba yuko chuo, umeona.
Aenda kujitegemea. Okay.
Lakini ikaja Umoja wa Mataifa ukasema kwamba tusilee watoto kwa muda mrefu, kwa sababu unapolea mtoto kwa muda mrefu unakuwa unamnyima haki yake ya msingi kutoka kwenye familia yake asilia. Huyu mtoto elewa ni kwamba yani hata kama baba na mama wamefariki, lakini ana bibi, ana baba mdogo, hata kama walijificha, umeona. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kutafuta ile familia ya yule mtoto iko wapi, tunaangalia kwenye zile document, au hata kama umesikia tetesi inabidi ufuatilie kiundani, na ikiwezekana hata kama ni DNA mnapima, kama ni baba huko itajulikana, unaona.
Okay.
Kwa hiyo baba anafanyiwa counseling, atakubali kukaa na mtoto wake, lakini atakapokubali kukaa na mtoto wake tunaangalia mazingira pia ya yule mtoto. Je, ni salama kwa yule mtoto? Kama ni salama kwa yule mtoto, basi sisi tunamsaidia yule mtoto katika huduma ya afya na elimu. Hatumwachi hivi hivi hata akienda nyumbani.
Okay. Tayari leo tumeona kwamba vijana wa UVCCM wamekuja kwa ajili ya kuweza pia kutoa support yao. Nataka nifahamu kwa upande wako umelipokeaje pia hili swala?
Kwangu mimi nimeshukuru sana kwa niaba ya wenzangu wote wana SS. Nimefurahi na hata watoto nao nadhani pia wamefurahi. Eti wanangu jamani, si mmefurahi? Ndio. Wamefurahi hata watoto pia kuja kusalimiwa, kutembelewa, na wanahitaji faraja kama vile hizi. Sio ile kukaa tu wamefungiwa humu ndani, hawaoni hata mtu mwingine anaingia mgeni kila siku sura zile zile, wanakuwa wametuzoea. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia kwao, eh? Inakuwa inawaletea yani maswali mengi kichwani, kwani sisi wakina nani, kwa nini tumetengwa? Umeona? Lakini wakiwa wanaona watu hivi wanakuja, leo mmekuja nyinyi, kesho atakuja mwingine mwingine mwingine. Kwa hiyo unajua kumbe hata jamii nayo inatutambua, eh. Kwa hiyo yani nimefurahi sana Naomba yani msikomee hapa na Mungu awabariki sana.
Okay.
Yani mzidi kuja tena na tena na tena na tena. Karibuni sana na naomba mkawe mabalozi wa SOS.
Ombi lako la mwisho kwenda kwa serikali ambayo inakuangalia sasa hivi.
Ombi langu la mwisho kwa serikali, naomba itukumbuke SOS. Isitusahau. Ijue hapa kuna watoto na wanahitaji huduma za msingi. Kwa hiyo tunaomba serikali nayo ikumbuke SOS.
Kwa majina naitwa Ngombe Isaac Naftari. Mimi ni mwenyekiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCM Mabibo Hostel. Tumekuja leo kama wawakilishi wachache wa Chama cha Mapinduzi, idara ya vyuo na vyuo vikuu vijana, kuja kusherekea na watoto yatima katika kituo hichi cha SOS Village kilichopo hapa Mawasiliano. Lengo kuu la kuja kuonana na hao watu kwanza ni kuwafariji. Tupo kwenye ile dhamira ya dhati ya serikali na chama chetu cha Mapinduzi kutimiza ilani. Tumebadilisha mfumo sasa wa chama kwenda kwenye mfumo wa misingi ya uanzishaji wa chama ambao ulikuwa na imani nzuri na itikadi za kusaidia watu. Na sasa kama tunavyohubiri kwamba tunahitaji kuwasaidia watu walio wa chini, watu wanyonge, na tumeona tukikubalika sehemu mbalimbali na makundi makubwa ya watu tofauti tofauti, na sisi tumeamua kwa dhati kabisa kuendelea kushirikiana na hao watu wanyonge. Kwa hiyo dhamira kubwa sana na sisi ambao tunayo kama chama kwa level yetu sasa vyuo na vyuo vikuu ni kuendelea kuonyesha shukrani zetu sasa kwa wananchi na watu mbalimbali ambao wameonyesha kwamba wana imani na chama chetu. Kwa hiyo sasa naweza nikaona kuna wiki kama 3-4 zilizopita, tarehe 2 mwezi wa 12, tulibahatika kuungwa mkono na wanavyuo wengi sana zaidi ya 400 ambao walichukua kadi pale pale 400, kwa maana ya kutuunga mkono wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba sasa tunafanya kazi ambayo imetukuka. Na saa hizi tumekuwa tukiletewa taarifa tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali, mahospitali, wana vijiji na miji huko mitaani wanatuletea shida zao. Ina maana wana imani kwamba sisi kumbe ni sehemu ya jamii ambayo inaweza ikasolve matatizo yao. Sasa na sisi tunajaribu kuonyesha kwamba tunaweza tukasolve matatizo yao. Leo tumekuja hapa kama watu wachache tu ambao tumewakilisha Chama cha Mapinduzi. Watu wachache tu, na tuliambiwa hichi kituo kinalea watoto yatima zaidi ya 163. Unaowaona hapa ni baadhi ya watoto ambao wanaelewa katika kituo hiki. Na sisi tumekuja kama sehemu tu ya vijana wa idara ya vyuo na vyuo vikuu Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo lengo letu ni hilo tu kwamba leo na sisi tutumie siku kama hii kufarijiana na wenzetu, waone kwamba na wao ni binadamu kama sisi. Kingine ni kuwafariji hao watoto kwamba siku moja pengine watafika katika level zetu za vyuo na vyuo vikuu.
Okay. Sasa tufahamu kwamba ndio mmeanza mwaka na mmeanza mwaka vizuri kwa ajili ya kuweza pia kuwasapoti watoto yatima, lakini kuna baadhi ya taasisi nyingi kama hizi ambazo tayari zinahudumia hao watoto yatima. Sasa tunataka tufahamu kwamba huu mwanzo mlioanza ndio mwanzo mmeanzia hapa ama mtakuwa na taratibu tena zingine za kuendelea na baadhi ya sehemu zingine ambazo na wenyewe pia wanalea watoto yatima na wenye shida mbalimbali?
Swali ni zuri sana. Sisi hapa tupo kwa ajili ya kutatua changamoto zinazowakumba wananchi. Na kwa sababu hii ni shughuli ambayo ni ya kila mwanajamii kutokana na uwezo wake kufanya au kutenda, kusaidia wananchi wa kawaida wanyonge, kuwasaidia katika matatizo yao. Sisi tunafanya katika level zetu kutokana na uwezo wetu. Sisi kama chama, kama tawi, tunayoyaweza tutayafanya katika kila nyanja. Leo tupo kwa watoto yatima kama nilivyokuambia, kuna watu wengine wa hospitali wameanza kutuletea changamoto zao, ina maana wana imani na sisi. Mitaani huko kuna watoto wengine yatima, kuna watu wana matatizo kwenye masuala ya barabara na nini, yani wanatupa hizo taarifa, na sisi tuwahakikishie tu kama chama, sisi pia jukumu letu ambao tumeligundua kwamba ni la msingi sana na la muhimu ambao wananchi kumbe wanalijua pia kwamba ni kama kazi yetu ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo sisi tunawaahidi kwenye kila changamoto ambayo tutakuwa tunaiona, ikiwa ni kwa watoto yatima kama hivi, ikiwa ni kwa mahospitali, ikiwa katika Nyanja tofauti tofauti huko mitaani. Tutajitahidi sana, sio kwa watoto tu yatima, tutajitahidi sana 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 kwa level yetu kutatua hizo changamoto, na kama tunashindwa, kwa sababu ni jukumu letu kuisimamia serikali, tutayapeleka haya masuala moja kwa moja kwenye serikali. Na uzuri ni kwamba serikali ambayo inaongoza nchi hii ni serikali ambayo chama chetu ndio chama tawala, ndio chama kilichoiweka serikali hiyo madarakani. Kwa hiyo tu nikuhakikishie kwamba kwa kila tatizo ambalo litafika kwenye ofisi yetu ambao lipo chini ya uwezo wetu tutalitatua kama haya ambayo tumeyapata. Lakini kama litakuwa juu ya uwezo wetu, pengine serikali ina uwezo wa kufanya hayo mambo, lakini pengine kutokana na watendaji fulani kadhaa, kutokana na kutokuwa imara, hawajatimiza hayo matakwa, kwanza tutawapelekea, na kama itashindikana tutaangalia namna ya kuchukua hatua tukiwa kama watu wenye jukumu la kuisimamia serikali.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.